Mpaka saa 5 usiku, lakini weekend saa 1 mpaka saa 2 esports kama kawaida, si ndivyo mzee wangu?
Ndio kabisa.
Tuende kwenye dawa ya usingizi.
Dawa ya usingizi sasa.
Aha.
Bwana, ndugu zangu, mnafahamu kuhusiana na wanamichezo mbalimbali ambao walikuwa wamefungiwa
Ndio.
Ndio.
kujihusisha na michezo. Unaweza ukanikumbusha wawili Kitenge ambao walifungiwa, kina Shaffih Dauda, umenielewa, kina Haji Manara.
Ehe, kina Haji Manara. Ehe.
Sasa dawa ya usingizi ambayo unawapa inaweza ikawazindua, huenda muda wowote kanuni ambazo zilitumika kuwafungia hazikupitishwa na BMT, kwa wanaweza wakarudishwa kazini wakati wowote.
Ehe. Ah, wakati wote.
Hiyo mpya hiyo.
Hiyo mpya. Asino dawa usingizi wewe.
Si ndio dawa zenyewe hiyo?
Kwa kweli.
Utalalaje wewe tu wewe?
Utalalaje? Watu wanarudi kazini.
Tunaenda kulala na kitu new
Kalala kitu.
Umeona kitu hicho? Kwa kikao kimeshaanza kufanyika
exclusive, dawa ya usingizi.
Ehe.
siku chache zilizopita, kilichobaki ni kutoa tamko tu, hawa mabwana ni huru kurudi kazini.
Du.
Dawa usingizi.
Hii dawa
Eh?
Oh, BMT wameingilia kati.
hii
Kwa hiyo wapige jaramba huko waliko. Ndio.
tuko tayari kuwapokea.
Ah, tuko tayari, sio na michezo wenzetu bwana.
Tuko tayari kuwapokea.
Sisi wana michezo wenzetu.
Sawa.
Ndio.